Ambazo zinasimamiwa na chama cha MMTW ambacho kwamba kinachosimamiwa na Ustadh Badru. Labda Ustadh Badru, sababu haswa iliyowafanya nyinyi muweze kuzifanyia ligi ya mpira.
Shukran sana kwa majina, ndugu yenu Sheikh Badru Khamis, imamu wa msikiti wa Kilifi, na katika chama hichi cha MMTW Mombasa Madrasa Teachers Welfare, mimi nina nafasi ya organizing, yani ni mtu ambaye kwamba ni panga panga mambo na kupitisha. Sisi tumeandaa mchuano huu wa mpira katika madrasa hizo zilizotajwa. Lengo na shabaha ni kuwaleta walimu pamoja na kuleta madrasa pamoja na kuwaleta wanafunzi pamoja. Sababu kwa kule walimu kwa kupitia mchuano huu unachangia wanafunzi kujuana, inasaidia wanafunzi kupendana, inasaidia walimu kushikana, inasaidia walimu kupendana. Kwa hivyo tumeandaa mechi hizi, lengo na shabaha ni kuleta umoja baina ya madrasa hizi zote, baina ya walimu na wanafunzi, na ndio lengo kubwa la kuweza kuandaa michuano hii ambayo kwamba itaendelea kwa muda wa wiki nzima. Na leo tayari wameanza mchuano hapa, tuko uwanja wa Makadara, Makadara ground ya Mombasa. Tutacheza timu nne, mbili ishacheza, ambayo ya kwanza ni Fatima Tuzara ikicheza na Markaz Kilifi, na katika mchuano huo Markaz Kilifi wamepoteza, Fatima Tuzara amepata 3, na hivi sasa hivi wataingia madrasa mbili na wao pia watachuana kwa muda wa dakika 25 25 mpaka magharibi itakuwa tumemaliza, na wataingia Markaz Safa na ya pili ni na Serani. Kwa hivyo wameshajiandaa, wanaingia wanacheza sasa hivi ile under 20, na mechi za pili na ya zingine yachezwa Serani Sports Club. Hawa wanaocheza kule ni mechi 4 under 20, under 15 watacheza mechi 4, na sehemu ya pili ni Serani Primary School under 15 watacheza pia mechi 4. Tunaomba naam.
Kuna sponsor yote ambayo kwamba ameweza kusponsor hii ligi ama ni kupitia mfuko wa madrasa au chama chenu?
Hakuna sponsor maalum, bali tumejaribu kuwaomba wafadhili waweze kutusponsor, na tutarajia inshallah siku ya mwisho huenda ikapatikana, na hata gavana wetu tumempelekea barua na inshallah taala ametu sponsor kwa kiwango robo ya kile tunachohitaji. Tunamshukuru sana gavana wetu kwa kuweza kutusponsor kwa kiwango hichi, kwa sababu mechi yote ilikuwa tunahitajia takriban kama kiasi cha 200,000, lakini mpaka sasa kiwango tulichotia mkononi ni 50,000, na yuko ndugu yetu ambaye kwamba aitwa Abdul Halim, yeye ametusaidia 10,000, na wengine wametupa matarajio kwa sababu tupate kufika katika kiwango hicho cha 200,000 ndio tutaweza, kwa sababu kila madrasa tunataka angaa watoke na kitu siku ya final inshallah taala.
Kwa hivyo yamaanisha kwamba mshindi wa kwanza, wa pili, wa tatu bado hajapata zawadi yani.
Kwa sasa hata mechi yoyote katika mechi za madrasa pia hawajapata, wacha washindi hizi zinazopatikana, kwa sababu refari peke yake wanaochezesha mechi.
Naam, ndugu zangu wapendwa, nami hiyo ni katika zile hikma alizoeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati hasana. Sasa katika njia ya kuwavutia vijana wetu wapende kusoma elimu yetu hii ya dini ni kuwekea mambo kama haya, na ndipo maana mashekhe wetu mwisho wamegundua kuwa ni kweli, ikiwa tutawekea mambo kama haya basi wataweza kuipenda hii madrasa. Mara nyingi wao hupenda mashule kwa mambo kama haya. Sasa ni lazima na sisi tutumie hikma. Kwa hivyo tutawaomba ndugu zangu watazamaji wapendwa, kama namna mnavyochangia upande mwingine, basi na upande wa madrasa Tuchangie, kwa sababu tuwaona wakati tournament kama hizi zinapoundwa au zinapofanywa katika mji wetu wa Mombasa, wale watoto au wale washindi wapata zawadi kubwa, na huwa ule mpira unafanya kwa namna ambayo kwamba inaopendeza. Labda utaona kuna mtangazaji na maspika na nini. Leo hatuoni maspika hapa, utaona nafikiri sauti kavu kavu zatumika, ushaona. Kwa hivyo itakuwa si uzuri watoto wakienda upande ule mwingine waone kuwa kuna sapota, lakini wakiwa upande huu wa madrasa, upande wa dini waone kuwa hakuna sapota, basi litakuwa si jambo lenye kupendeza. Kwa hivyo tuwaomba ndugu zangu wale ambao watakokuwa wameweza kufikiwa na ujumbe kama huu, basi wawasiliane na Sheikh Badru ili waweze kulikamilisha jambo kama hili. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.